Bali timu zote hizi mbili hakuna ambayo imeonja hata ladha ya kufunga bao katika msimu huu, ikiwa zinaingia katika mchezo wa tatu sasa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Florentina Zabron mwamuzi wa kati, Frank Komba line 1, Hamad Rashid na Nasoro Mwinchui ndio ambao wanamsaidia Florentina Zabron leo hii.
10 kamili.
Ruvu Shooting leo hii wameanza na mlinda mlango Bidii Hussein akisaidiwa na Eradio Salvatore Maubofu Santos Mazengo pamoja na Juma Saidi Nyoso safu ya ulinzi, wakati kwenye kiungo akiendelea kuwapo Shabani Msala na Zuberi Dabi. Wakati kwa upande wa Gwambina Football Club amerejea Mabatini, unaweza ukasema hivyo, Baraka Shabani Mtui akihudumu katika nafasi ya ulinzi wakati kwa upande wa Gwambina kwanza ama zile za pili. Karibu sana, ni katika uwanja wa Mabatini hapa, licha ya kwamba sasa hivi una tofali zimezungushwa uzio, lakini bado jina linaendelea kusalia kuwa ni Mabatini. Mtui weka mpira moja ndani, huko nafasi, oh, ni gonga mtambaa panya, ni offside. Shaban Kisiga
Angalia nyuma Aloni. Aloni wewe.
piga cross moja ndani huku inachezwa, bado haijaondoka sawa sawa, anacheza mlinda mlango Mohamed Makaka
Angalia nyuma Miraji. Geuka geuka.
kwenda kucheza imara sana mlinda mlango Mohamed Makaka, bila shaka itapandisha morali. Shaban Kisiga Malon na kwenda nje.
Cheze. Cheze.
Tena presi, presi.
Haya, nafasi ya sasa, weka mpira ule, namna gani? Kisha pata nafasi moja nzuri sana ile, Miraji Saleh Miraji akajikuta yeye na mlinda mlango Bidii Hussein. Yusuf Kagoma
Mwongo abla.
amewekewa tena Aaron Lulambo, cross moja nzuri, bado anazagazaga Rajab umemtoka, lakini amerejea tena mlinda mlango Bidii Hussein. Ulikwenda ukazagazaga ukamkuta Rajab Athman, piga mpira ambao ulikwenda kudunda na kumchanganya kidogo. Abrahman Musa pia ndani unakataliwa. Maubofu mwaga maji ndani huko, nafasi Fully Zulu Maganga, sio tu kwamba anakuwa nahodha kwa maana ya kuiongoza timu uwanjani, lakini pia anakuwa mchezaji wa kwanza kufunga bao katika VPL kwa Ruvu Shooting, akiongoza kwa mfano, akimpa adhabu Mohamed Shaban Makaka ambaye anang'ata meno, haelewi nini kimetokea. Mabatini kukiwa kumenoga sasa. Cross ile ya Maubofu ilidunda na kukutana na kichwa cha Fully Zulu Maganga ambaye hakuwa na huruma hata kidogo, alipishana nao mlinda mlango Mohamed Makaka, na Ruvu Shooting wakiandika bao la kwanza dhidi ya Gwambina Football Club, bao la kwanza katika msimu huu wa 2020-2021 katika VPL. Yusuf, zinakamilika dakika 45 za kipindi cha kwanza, na anapuliza kipenga Florentina Zabron kwa ajili ya kuanzisha dakika 45 za pili mchezo wa VPL kati ya Ruvu Shooting wanaoongoza bao 1-0 dhidi ya Gwambina Football Club.
Tunaamsha moja kwa moja, tuanze kwa kasi eh. Tuamshe moja kwa moja.
Ile ni Baraka Mtui ambaye anakwenda kucheza free kick. Mtui cheza mlinda mlango Bidii Hussein kwa mguu wake.
Marking, marking.
Tenga moja nzuri sana kwa Jimson tena. Jimson anakamata mlinda mlango
Vamia kote kule mnatakaje?
kwenda kukita.
Kwa mzalilisha refa via kwa mnatakaje?
10 kwa Ruvu Shooting na 14 kwa Gwambina.
Tumekagua ndani kavaa 26, sasa hizi hapa anavaa 28 vipi?
Kwa mpira moja mzuri ndani huku na kwenda nje. Abrahman Musa Alikwenda akautuliza mara moja Abrahman Musa akapiga voli ile, mpira ukawa unazunguka na hatimaye kwenda nje. Haya, nafasi kwa Gwambina sasa, ametoka mlinda mlango Bidii Hussein amefanikiwa na yuko chini. Bidii Hussein yuko chini akiugulia maumivu, lakini pia Miraj Saleh pia yuko chini. Walikwenda kukutana uso kwa uso katika harakati za kuwania mpira. Vijana hao wa Jeshi la Kujenga Taifa katika kambi hii ya 832 KJ hapa Ruvu, wakiwa wamejitokeza katika uwanja wa Mabatini hapa kwa ajili ya kuipa support Ruvu Shooting, wengine wakiwa wanapiga jeramba kwenda Juma Nyoso, papatu papatu zile, kajikuta wanawekwa chini.
Mapema.
Waliondoka vizuri sana huko. Aaron Michael Lulambo anaondoka, Abrahman Musa kuja kucheza na kutoa nje. Amos Charles iza cross moja ndani huko, wanacheza Gwambina.
Wewe ulamie.
Amerejea tena kwa Rajab Athman, anacheza tena ndani na paraza kichwa, nafasi kwenda nje,
Marking, marking. Tunaangalia.
kichwa mparazo kile mara mbili, na mara ya mwisho akicheza Aaron Michael Lulambo. Anaondosha Amos Charles, bado nafasi kwa William Patrick, ameutenga pembeni, cheza mpira moja chini chini huku Dabi Zuberi.
Twende.
Haya, amepita nao William Patrick kama mwewe hivi, cheza mpira moja ndani huku, nafasi Abrahman Musa, goal kick. William Patrick alimwaga maji yakamwagika. Abrahman Musa kwa utulivu akatulia, akaangalia, lakini akapiga mpira ambao umekwenda nje. Aaron Lulambo, goal kick. Juma Nyoso amepita nao, obstruction. Emmanuel Joseph Martin, kadi ya njano inakwenda kutoka kwa Yusuf Ali Kagoma baada ya kucheza ndivyo sivyo kwa Emmanuel Joseph Martin, alikwenda kuweka konga lile.
Hamu ya kushinda sija kunduma.
Bado Fully Zulu Maganga ndio ambaye anawaweka Ruvu Shooting kuwa wababe mpaka sasa. Mwamuzi anasema ni free kick kwa mwamuzi Florentina Zabron, akioneshwa Aaron Michael Lulambo kwenda kumchezea ndivyo sivyo.
Dhibiti katikati hapo kisuke.
Fully Zulu Maganga nahodha na mfungaji wa bao pekee mpaka sasa katika mchezo huu.
Twende mbele, twende mbele.
Abrahman Musa akienda bench
Hapo marking hapo eh.
na Hamis Ismail Kisuke akiingia kwa upande wa Ruvu Shooting.
Dabi, hatuondoki, hatuondoki sasa Dabi. Keti, hatuondoki.
Kadi ya njano akionyeshwa Novat Lufunga. Bila shaka ulimi umeponza kichwa. Novat Lufunga.
Kwa nini?
Sawa.
Ah, refa.
Haya, Mwamita mwamuzi anasema hapana, yamechezeka madhambi.
Kamsukumiza kabisa yeye, ha? Kamsukumiza kabisa. Acheni nyinyi. Ai.
Inaonekana kutoridhishwa na maamuzi vijana wa Gwambina, ikiwa Florentina Zabron amekwisha amua. Alikuwa anaondoka na mpira ule Mwamita. Tafsiri ya mwamuzi Florentina Zabron ni kwamba Meshak Mwamita
Unaenda wapi? Tiki kati, tiki tucheze.
kwenda kusukuma kabla ya kumiliki mpira ule.
Tunatoka nenda wapi?
Gwambina Football Club Florentina Zabron akienda kupokea
Mtakuwa mheshimiki hivyo.
maelezo kutoka kwa mwamuzi msaidizi nambari 1 Frank Komba.
Unaona hapo? Kwa nini tunasimama peke yetu?
Jafet Mayunga, kona, huenda ikawa ni shambulizi la mwisho kwa Gwambina Football Club kabla ya nusuru na kuhakikisha alama tatu kwa Ruvu Shooting. Kisha kwa kona ndani huko inachezwa kichwa, bado nafasi ya kamata mlinda mlango Bidii Hussein, na bidii zake zinaisalimisha Ruvu Shooting. Batiza mpira ule. Alama tatu za kwanza katika msimu huu wa VPL kwa Ruvu Shooting baada ya jitihada za nahodha na mshambuliaji Fully Zulu Maganga, na bila shaka Novat Lufunga hajafurahishwa na ambacho kimetokea kwa sababu timu imepoteza kwa mara ya pili msimu huu. Kocha Fulgence Novatus akienda kuwapongeza waamuzi kwa kazi ambayo wameifanya, lakini Frank Komba akionekana kuzungumza jambo na nahodha wa Gwambina Football Club